Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, ni kukaribishe tena studio zetu hapa kuweza kukujuza lile ambalo leo nataka tuliwakilishe kwako uweze kulipata. Na hiki ambacho tunakileta hapa leo ni tatizo kubwa ambalo linawakabili vijana wengi, hususan vijana wenye umri takriban miaka 25 kushuka chini, ingawa wapo wengine kidogo wa umri wa juu kidogo. Tatizo hili wao linakuwa linawasumbua sana, madhara ya kujichua. Naye hapa mtaalam, mtafiti, mtabibu Dr. Seif Ahmed Nasor, mkazi wa visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar, akiweza kututanabaishia moja baada ya nyingine kwa nini tatizo hili linawakabili sana vijana, nini kifanyike, athari zake zikoje na kipi cha kufanya ili uweze kuwa katika mazingira yaliyo salama. Dr. Seif, karibu sana.
Asante, asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wadau, ni Dr. Seif AL-BAALAWY kutoka clinic ama taasisi ya Al Jalil Herbal and Hijama Clinic ambayo ipo Zanzibar, Mwanakwerekwe Mwembedezo, karibu na skuli ya Kwerekwe A, na kwa Dar es Salaam tupo maeneo ya Kariakoo. Kiukweli ningependa kuambia watazamaji mnaonitazama, janga kubwa, maathiriko makubwa leo hii yamekuwa ni juu ya vijana ambao wanaojihusisha na masuala ya masturbation, ama kwa kule Zanzibar tunasema kupanda mnazi kwa mkono mmoja. Yani unajihusisha na masuala ya kupanda mnazi kwa mkono mmoja. Na leo tutaelezea kwa wanawake na wanaume, manake wanawake nao wapo wanaoshiriki masuala haya. Kwa hiyo tunataka tuwasaidie waondokane. Wapo wanawake, ndugu mtangazaji, kabisa, si wanaume tu.
Ili swala twende tuzame,
Tukianza na wanaume, mara nyingi baadhi ya wanaume ambao wanaoshiriki masuala ya kupanda mnazi kwa mkono mmoja ama masuala ya kujichua, wengi wao huwa wanatumia vilainishi mbalimbali ikiwemo sabuni, ikiwemo mafuta. Lengo ni mtu kujiridhisha ili kupunguza zile hamasa zake za kutamani. Lakini kuna maathiriko makubwa sana ambayo huyu mwanaume anayeshiriki masuala haya ambayo anaweza akakutana nayo. Kwanza kabisa, moja ya balaa, maana hizi ni balaa ambazo utakutana nazo ewe unayeshiriki masuala haya, ni kutokuwa na hisia unapokuja kuoa. Yaani hisia za wanawake zinakuwa zinapotea. Na moja ya madhara mengine ni kupata athari za kiafya, ikiwamo maumivu ya kichwa, ikiwemo maumivu ya mgongo, ikiwemo maumivu ya kiuno, ikiwemo maumivu ya shingo, ikiwemo nywele kunyonyoka. Hizi ni moja ya athari. Athari nyingine ama maangamizi mengine ambayo unaweza kukutana nayo ni kubadilika kwa ngozi yako. Ngozi inakuwa kama ya mzee, sometimes unakuwa unazeeka haraka. Na athari nyingine ama balaa jingine utalokutana nalo ni kupungukiwa uwezo wa kuona kwa macho yako, kwa sababu kuna vitamin nyingi unakuwa unazipoteza, yani zinapungua. Tukija kwenye vitamin A, vitamin B, vitamin C, na baadhi ya madini kama madini ya magnesium, madini ya manganese, madini ya zinc, yote haya unakuwa unayaharibu, na matokeo yake mtu huyu kupata maumivu ya kudumu katika maisha yake. Na kuna baadhi ya dalili mbaya ambazo unakutana nazo ewe mwanaume mwenzangu unashiriki masuala haya. Moja ya angamizi kubwa ambalo unalopata pale unapokuja kuoa ni kushindwa kushiriki tendo la ndoa inavyotakiwa. Kawaida mwanamke anakuwa anatumia dakika 8 kufika safari yake ya kwenda mjini kwa ule mzunguko wa kwanza. Natumai nikizungumza hivyo, ndugu mtazamaji, umenielewa vizuri. Anatumia dakika 8, lakini wewe safari yako ya kwenda mjini unaweza ukatumia dakika 3 ama dakika 4 ama dakika 1. Kwa hiyo matokeo yake safari yako unakuwa hujaifika, unaishia njiani. Kwa hiyo matokeo yake lile gari unaliacha tupu, linakuwa linafika lenyewe mjini, na matokeo yake lile gari linakuwa linapinduka, linapata ajali. Yaani gari ni mke wako.
maana hujashusha mzigo.
Kwa Hiyo lile gari linakuwa halijafika safari yake, linaishia njiani. Kwa matokeo yake utakuta mwanamke anakuwa analalamika, na kuna baadhi ya matatizo yanatokea katika ndoa, mke kudai talaka kutokana na masuala kama hayo ya kushindwa kufikishwa vizuri mjini. Na moja ya angamizi jingine ambalo utakutana nalo ni kisu cha mwanaume kuwa, yani tuseme kama laini ama kukosa nguvu, yani kuwa sio katika hali ya ustrong. Na wakati mwingine kuna baadhi ya wanaume wanapata hitilafu za kushindwa kuweza kupachika ujauzito kutokana na wewe umeshiriki muda mrefu masuala ya kupanda mnazi kwa mkono mmoja, kupanda mnazi kwa mkono mmoja, ama masuala ya punyeto. Kwa matokeo yake sasa mfumo wa uzalishwaji wa mbegu za uzazi unakuwa una uharibu. Ukiharibika mfumo wa mbegu za uzazi, zinakuwa zinakatika vichwa, zinakatika mikia, na kesi nyingi zinakuja kutoka kwa wagonjwa mbalimbali kwamba dokta, mimi nimekaa na mke wangu miaka 2, 3, 5, lakini nimeshindwa kumpa ujauzito. Mke wangu kapima vipimo, yuko vizuri, mimi nimepima mbegu zangu dhaifu. Kwa hiyo hili ni angamizi kubwa ambalo nawatahadharisha watu ambao wanaotumia masuala haya. Na baadhi ya dalili nyingine ya mtu huyu ni kukonda, mwili unakuwa hauna nguvu. Ziko dalili nyingi, dalili nyingi hatuwezi kuzimaliza tukizizungumza, ni nyingi sana yani.
Na kwa upande wa wanawake sasa, iko maana umegusia hapa tatizo hili pia wanawake linawakuta.
Nimegusia wanaume ya linawakuta wanawake tena watu watashangaa sana.
Hebu likoje?
Kiukweli ndugu mtazamaji unaonitazama, kwa upande wa wanawake wanaoshiriki masuala ya kujichua ama tunasema masturbation ama kupanda mnazi kwa mkono mmoja, hawa nao wanakutana na maangamizi makubwa, wanakutana na dhoruba kubwa. Mwanamke ambaye anashiriki masuala ya kujichua, kuna baadhi ya wengine wanatumia vilainishi. Tukizungumzia vilainishi, wananunua vile viungo ambavyo labda vinafanana na taswira ya mwanaume, ama kuna baadhi ya watu ama wanawake wengine wanakuwa wanatumia vitu ambavyo pengine vinauzwa masokoni. Hii ni hatari. Kuna baadhi ya vitu kama bilinganya, wanawake wengine wanakuwa wanatumia. Lazima tuseme waziwazi, kwa sababu jamii imepotea, jamii imeathirika na haya maswala. Kwa hiyo wanawake nao wanashiriki maswala haya. Kuna wengine wanakuwa wanatumia vidole, lakini ningependa kuambia kwamba baadhi ya madhara ambayo anakutana nayo mwanamke huyu anayeshiriki maswala haya, kwanza, sehemu yake ya siri kuwa laini. Hili ni pigo. Sehemu yake ya siri kutoa maji maji kila wakati itakuwa ni adha kwa mume wako. Na wakati mwingine sehemu yako ya siri kuwa katika hali ya kusema ya kuwa kubwa, kuwa katika hali ya kuwa kubwa. Kwa hiyo unaweza ukakimbiwa na kila mwanamume ambaye ataweza kukuoa. Na wakati mwingine wanawake hawa wanapata kensa katika sehemu yao, wanapata kensa ya tusema ya kizazi, kensa ya kizazi. Na kuna baadhi ya wanawake wengine wanakutana na kesi za kutokwa na majimaji machafu katika sehemu zao za siri. Wakati mwingine maji hayo yanaambatana na harufu, wakati mwingine wanakuwa wanapata miwasho mikali, wakati mwingine mwanamke huyu anaweza akaumwa na kichwa ama kiuno. Solution ya masuala haya kwa wanawake na wanaume, kitu cha kwanza, watu waache kuangalia picha chafu, kwa sababu picha chafu siku zote ni vyanzo vya mtu kufanya maasi. Unapoangalia picha chafu lazima utatamani, ukitamani ndo utaweza kwenda kujimalizia mwenyewe, huku ukijiathiri wewe mwenyewe binafsi. Na chengine, shiriki sana masuala ya mazoezi, ruka kamba, kimbia, piga push up. Mazoezi yataweza kukuondoshea mambo ya vitamanishi. Na unaweza ukafunga sunna za Jumatatu, ukafunga sunna za Alhamisi ili uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Na unapohisi unatamani, basi kama hujaoa ama hujaolewa, tia uzu, swali rakaa mbili ili Mwenyezi Mungu akuondoshee hayo maswala. Na watu wasiwe na vikundi, yani kuwa na marafiki ambao wao Wanakuwa ni watu wa kushawishi masuala kama haya. Hii inakuwa ni hatari kwa afya yako. Na chengine, jitahidi sana upunguze ulaji wa vitu ambavyo vinakuwa vya kusisimua. Tunazungumzia kama vitu vya mafuta mafuta. Hivi vitu pia vinakuwa vinampelekesha huyu mtu. Naam, ndugu yangu.
Labda mwisho tu kwa kumalizia, unadhani nini kifanyike ili kuikomboa hii jamii?
Kwa watu hawa, kwa wanawake na wanaume, tumewasaidia wengi sana ambao wameathiriwa na wanatujua vizuri sisi Al Jalila Herbal and Hijama Clinic kupitia Dr. Seif Al-Baalawy na baadhi ya matabibu wengine ambao tuko nao. Mbele yako unaziona dawa mbalimbali. Hizi ni dawa ambazo zimeandaliwa kwa watu mbalimbali ambao walioshiriki masuala haya, na moja ya athari ambazo wanazokumbana na mtu ambaye anaitumia masuala ya masturbation ni athari ya mwanaume kiungo chake kuwa kama cha mtoto mdogo wa miaka 3. Ili ni pigo, ili ni pigo she. Ndo baadhi ya watu wanatumia neno sijui kibamia, nafikiri inakuwa ndo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hii inakuwa ni hatari. Kwa hiyo dawa hizi unazoziona ni dawa maalum kwa ajili ya kurudisha heshima yako wewe kama mwanaume, na ukiweza kutumia zitaweza kuongezea nguvu za kiume, kuzalisha hamu, kuzalisha mbegu za uzazi, kuleta hamu na hisia. Na chengine, kuna wale baadhi ambao wanakuwa wanawahi sana kufika mjini, kwa hiyo hii hali pia itaweza kuondokana.
Inamchelewesha kidogo.
Na wanawake ambao wengine nao wanakosa hamu, mwanamke naye anakosa hamu kama mwanaume. Kwa hiyo unapokosa hamu pia, ewe dada yangu, mama yangu, unaweza ukatumia hizi dawa kwa ajili pia ya kukurudisha katika hali yako ya kawaida. Na unapohitaji huduma zetu kwa mkazi wa Zanzibar, unaweza ukafika katika ofisi zetu ambazo zipo Mwanakwerekwe Mwembedezo, nyuma ya skuli ya Kwerekwe A. Na kwa mkazi wa Dar es Salaam, basi unaweza ukaja katika branch yetu ndogo ambayo ipo Kariakoo. Kwa sasa hivi Dar es Salaam hatuna clinic, tuna branch ndogo tu ambayo ipo Kariakoo, lakini utapata huduma za dawa. Lakini inshallah tuombeeni dua kwa baadaye tutakuja kufungua kliniki ambayo itafanya huduma nzuri kwa hapa Dar es Salaam, na kwa watu ambao wapo mikoani, wengine wako nchi za nje, mnaweza mkatupigia wote simu, unaweza kutuma message kwenye WhatsApp pia tukakujibu. Piga katika namba zetu 0659625151, namba nyingine ni 0778888987. Punyeto, masturbation, kupanda mnazi kwa mkono mmoja ni hatari na ni adui namba moja katika maisha yako
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, kupanda mnazi kwa kutumia mkono mmoja ni jambo ambalo linawezekana pindi tu ukiamua kuacha, inawezekana ili swala ukaachana nalo.
kabisa.
Basi fuata ushauri wa tiba huu kutoka kwa Dr. Seif Ahmed Nassor ili uweze kuachana na hilo swala la kupanda mnazi kwa mkono mmoja. Nikushukuru sana kuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia hapa Masjid Mtoro Online TV. Mimi ni Sheikh Mungia, ahsantum bikhair wa billahi tawfiki.